Yes, karibu ndani ya Skendo TV kwa mara nyingine tena, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali usisite kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Aisee bana, kutokana na kuvuja wiki hii kwa video ya utupu ya msanii wa Bongo Flava na mzungumzia Menina, ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa mitandao ya Instagram pamoja na WhatsApp, ikimuonesha msanii huyo akiliwa tigo na msanii wa Bongo Movie ambaye ni Mwijaku, ambapo awali kuna mazungumzo ambayo yalisambaa pia akimuonesha ni mazungumzo kati ya msanii huyo Menina pamoja na Mwijaku, ambapo tuliona wakizungumza jinsi gani walivyokuwa wanabishana, namna ambavyo Menina alikuwa akimuomba Mwijaku asisambaze hizo video kwenye mitandao ya kijamii, na endapo ikitokea amefanya hivyo atamfungulia mashtaka ya kumdhalilisha. Lakini inavyoonekana ni kwamba video hiyo au video hizo ni za kweli, ni za Menina pamoja na Mwijaku, na tunafahamu ya kwamba Mwijaku ana familia yake pamoja ana watoto. Lakini inaonekana wazi kwamba Mwijaku pamoja na msanii huyo wa Bongo Flava waliamua kukubaliana kwa hiari na wakafanya mapenzi, lakini Mwijaku aliamua kurekodi tukio zima la kufanya mapenzi na huyo msanii wa Bongo Flava Menina, na hatimaye akawa amekaa nazo hizo video katika simu yake. Na mara nyingi sana msanii huyo wa Bongo Flava Menina amekuwa akimsihi na kumuomba azifute kwenye simu yake, kwani kuendelea kukaa na video kama hizo ni kumkosea heshima, kwa sababu muda wote inaweza ikavuja, na akamwomba zisivuje. Lakini kuna maongezi pia yakatawala kwamba akawa anampatia taarifa kwamba hizi video bwana zimeshavuja na mtu aliyevujisha hamjui, na kitu ambacho kilimuumiza sana Bi Menina, msanii Menina wa Bongo Flava. Lakini bana, baada ya kuvuja video hizo zimesambaa sana mitandaoni, ambapo aise tumeona aise watu wengi wakimshambulia aise msanii huyo wa Bongo Movie Mwijaku, ambaye pia amekaliliwa na watu kwamba anajiita kwamba ni mtetezi wa wanawake. Sasa watu wanauliza utetezi wake uko wapi, kutokana na ukweli kwamba yeye ndio amekuwa wa kwanza kuzisambaza video hizo katika mitandao ya kijamii na kuzua taharuki sana, ambapo siku ya jana tumeshuhudia msanii Menina akiitwa na Baraza la Sanaa BASATA kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na kusambaa kwa video zake hizo za utupu. Na hizo video zikimuonesha msanii huyo Menina akiliwa tigo na mtu ambaye ameficha sura yake ambao ni huyo huyo Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku alichofanya, aliamua kuzisambaza hizo video huku yeye ameficha sura yake. Na sababu ya kuzisambaza inasemekana kwamba baada ya Mwijaku kurekodi tukio zima hilo, alikuwa anakaa hizo video kwa lengo la kujipatia kipato kutoka kwa nani? Kwa huyo msanii Menina. Na Menina amekuwa akimpatia kila siku fedha nyingi sana, lakini Mwijaku hariziki. Lakini Menina amemsihi kwamba we kaka, nimekupatia hela zote hizo, lakini bado unaiona kama ni sehemu ya kupatia kipato. Lakini Mwijaku amekuwa akifanya utani mwingi sana mpaka video zimesambaa mitandaoni na kuzua taharuki. Na tunavyozungumza kwa sasa, hali ya Menina si nzuri. Kama tunavyofahamu, mtu faragha yake inapokuwa public kwa watu wengi, hasa Watanzania, unajua wenye maneno fyoko fyoko nyingi sana, matusi kibao, na mtu anakuwa hayuko vizuri kiukweli kutokana na situation yote, kwa sababu hana ndugu pia, ana kaka, ana baba, watu wote wanaziona, lakini pia watu walishamzoea. Unajua aise, unapokuwa katika muonekano wa nje huku, mtu anaweza kuona ni mtu safi sana, lakini ukiingia ndani katika matukio ya ubinadamu unakuta mtu yuko tofauti kabisa. Sasa wewe niambie kwamba fikiria kitu kimoja, mfano tu mzuri kwamba wale rafiki zake Menina ambao wameweza kupiga naye story hivi na hivi, wanapoona kitu kama hicho Wanajisikiaje? Unajua ni maumivu kiasi gani unayoyapata, lakini pia tunafahamu kweli wanawake ni wadhaifu sana katika kufanya matukio kama haya. Mwanamke katika matukio haya huwaga wanajitoa sana katika mapenzi, huwaga wanaamua kufanya lolote. Yani mtu ambaye wanafanya naye, wanashiriki naye tendo hilo, anakuwa ana chance kubwa sana ya kufanya kitu chochote kile. Video hizo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii, lakini issue kubwa ambayo ina trend ni kuhusiana na tabia Mwijaku. Aisee, ukifuatilia kama pia wewe ni mfuatiliaji katika mitandao ya kijamii, utagundua kwamba kuna ujumbe ambao umesambaa pia ni kuhusiana na ujumbe huo ulitumwa kwa wakili wa mkubwa sana nchini Tanzania hapa anaitwa Albert Msando, ambapo kuna mtu alimtumia huo ujumbe kupitia Instagram account yake DM na kumweleza kwamba alishawahi kusoma na Mwijaku, ambapo alisoma naye katika chuo cha Mzumbe 2018, ambapo pia Mwijaku alionyesha tabia hiyo hiyo, kwani alimtongoza msichana mmoja darasani, akawa amekubali, akafanya tendo hilo, akashiriki mapenzi, lakini mwisho wa siku Mwijaku akamrekodi pia, akaamua kuzisambaza video hizo pamoja na picha. Lakini kutokana na kutopanuka kwa mitandao wakati huo, ilikuwa ni ngumu sana video hizo kusambaa nchi nzima, lakini kwa eneo lile chuoni pale zilipatikana kutokana kwamba unajua isiwa na chuo wakiwa pamoja wana tabia kurushiana video hivi na hivi, hivi na hivi zinakuwa. Kwa hiyo hadi aisee ikaingia kuna msemo fulani hivi mmoja kwamba kuna watu walikuwa aisee ukisikia darasani washa Bluetooth, aisee watu wanawasha Bluetooth. Kwa hiyo aisee wale wote waliowasha Bluetooth unatumia hizo picha kwamba tikwa au video unatumia kwenye Bluetooth, umeona mtu anakuwa nazo. So inaonekana dhahiri kwamba hii tabia ya huyu msanii wa Bongo Movie anajiita Mwijaku ni kawaida yake kuwadharisha wanawake, na hii itakuwa ni mara ya pili ambapo imefanyika mwaka 2019, ambapo pia ametumia hicho kigezo katika kumchafua msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Menina, ambapo Menina mpaka kwa sasa hivi tunavyozungumza hayuko vizuri kabisa kiakili, kwa sababu ana maumivu cha kwanza, unajua kitendo kama hichi maumivu. Lakini kitu kingine ambacho kina trend zaidi ni kuhusiana na mke wa Alikiba. Unajua bana, kuna kipindi Alikiba alipata conflict sana kuhusiana yeye pamoja na mke wake. Mke wake alikuwa ana mgogoro pamoja na Alikiba. Tulimshuhudia msanii huyo wa Bongo Movie Mwijaku akizungumza katika Instagram yake, akiongea, akizungumza, akiandika maneno mengi kuhusiana na mke wa Alikiba. Kitu ambacho tulikinota ni kwamba kuna sehemu alisema kwamba alimwambia Alikiba amlete mke wake, amlete yani mke wake, yani Alikiba amchukue mke wake ampeleke kwa Mwijaku, umeona, ili Mwijaku ampatie elimu jinsi gani ya kuishi na Alikiba, kwa sababu Alikiba ni star. So Alikiba nadhani alijanjaluka, alishtuka kidogo akasema, Mwijaku kwa nini? Yani mtu nimchukulie, yani nichukue mke wangu nimpeleke kwa mtu, si anakugongea kabisa. Kwa hiyo Mwijaku akasema, wewe. Alikiba akasema kwamba aisee, Mwijaku usinitanie. Alikiba akaamua kukausha, na nadhani Alikiba alimkaushia kabisa, hakumpelekea. Lakini kitu kingine ambacho Mwijaku alikuwa anatamani sana, mke ambaye alikuwa anamtamani sana ni mke wa MC Pilipili, ambapo pia alishawahi kusema kwamba alishawahi kumshauri kwamba MC Pilipili kwamba afanyeje, ampeleke mke wake kwake ili ampe elimu jinsi gani anaweza kuishi na MC Pilipili. Lakini kwa mara ya pili Mwijaku akawa amefeli kwa sababu MC Pilipili naye aliamua kumkaushia kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu, lakini pia unajua unapoishi na rafiki yako unajua tabia yake hivi na hivi, akawa amemkaushia. So hizi ni matukio ambayo Mwijaku ameshawahi kuyatenda katika maisha yake. So hii Unaweza ukaona dhahiri kwamba hii ni tabia kweli ya Mwijaku, lakini pia tumeona wasanii wengi sana wakimkashifu Mwijaku, pia wakilaani kitendo hichi ni udhalilishaji kwa wanawake wengi sana, wasanii wakina Jacqueline Wolper, wakina Mona Love. Lakini kwa yote tunaweza tukasema kwamba Mwijaku ameanguka, yani amekosea. Anachotakiwa ni kuomba msamaha ili watu wamuelewe kuliko kukaa kimya. Unawezaje kutupia video za msanii mwenzako tena wa kike, ukimla tigo alafu unaisambaza katika mitandao ya kijamii? Cha kwanza ni kosa, unafungwa. Alafu kitu kingine sio binadamu, hata Mungu hapendi. Mungu hapendi Mwijaku. Kwa sisi kama Skendo TV tunakuomba uombe msamaha kwa Tanzania, serikali, pia kwa watu wote pamoja na wanawake kwamba umefanya kosa, na hata muhusika pia umuombe msamaha kwa sababu hana ndugu pia, ndugu zake wanamwangalia kwa jicho gani. So karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe, usisite kubonyeza chini ya video hii neno lililoandikwa subscribe, kisha ubonyeze kengele inayofuata. Asante.
Sasa kama unajua hivyo, sasa kama
Haiwezekani. Wenyewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kiingizio cha pesa kwako.
wewe mshenzi kabisa. Sasa
Ngoja nikwambie kitu. Yaani kuanzia muda huu hapa mpaka siku zote nitakapoziona picha zangu sehemu yoyote, iwe picha sio video.
basi ndio usubiri kidogo, fanya kitu kimoja sawa? Fanya kitu kimoja sawa? Hebu ngoja nifanye kitu kwa sababu wewe labda ulipoongea sana unaita labda umenitetemesha kwa chochote. Ngoja niende kwenye group moja alafu ni screenshot kwanza nikuonyeshe. Sawa? Kwamba nimeanza kuweka.
Sina hata muda huo wa kwenda kwenye magrupu sio nini, hivyo vyote, yani hivyo vyote vinapostiwa kwenye magrupu.
Basi sasa
Ninavyokuambia, niingie Twitter, niingie Instagram, niingie Facebook, niingie WhatsApp, sio niingie wapi, nitakapokuta picha zangu sehemu yoyote, kesi nitakayo kufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji.
basi subiri sasa uone, subiri sasa. Jina la mama yako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.